Asante sana Bwana Spika, kwa majina mimi ni Walter kutoka Kisii, mtu wa Matiang'i kwa ground. Leo wacha niongelee mambo ya ODM na Edwin Sifuna. Wacha muongee kwanza. Leo wacha niongelee mambo ya ODM na mambo ya Sifuna. Bwana Spika, sisi timu ya Matiang'i, ile vita tunaona ODM sisi haituhusu, piganeni tu.
Mimi nimepewa namba.
Kwanza mimi namwelekezea kidole huyu Edwin Sifuna. Wewe ulichaguliwa na watu wa Nairobi. Ni nini umefanya hii Nairobi? Umepea Sakaja kazi ngumu sana. Wewe una concentrate na mambo ya party. Umeanza kuconcentrate na mambo ya Nairobi. Sifuna, wewe kwanza ndio utaenda nyumbani wa kwanza 2027. Hiyo upuzi lazima tuache. Una concentrate na party, na party sio ilikupigia kura. Watu wa Nairobi ndio walikupigia kura. Sasa hii wewe kazi yako ni kukua Citizen TV, mambo unaleta mchezo ODM, mara usijui unataka kujiita superior, you are going home my friend. Hatutaki mambo ya stupidity in Nairobi. Wewe usaidie Sakaja kazi. Kazi yako ni kwa Citizen. Kazi yako si ni kwa redio. Unapiga kelele kama kondoo hapa. Bwana Spika. Kazi ya Sifuna ni gani? Nani anaona kazi ya Sifuna? Anasaidia nini Sakaja hapa? Sakaja anadharauliwa hapa. Sakaja anatusiwa hapa kwa sababu yenu ni Sifuna. Kazi yako tu ni kukaa kwa Senate na kuenda Citizen TV. Eti unaweza. Kwanza toka ODM tuone kama unaweza. Toka sasa ODM leo uende usimame uone kama utapigiwa kura. Mimi nataka nimwambie baba Raila Amolo Odinga, hata kama sikusupport, achana na hiyo mpiga kelele akwende. Aenda apige kelele mahali anapiga. Sababu amechaguliwa na watu wa Nairobi na hakuna kitu anafanya, hakuna oversight anafanya kwa county. Kazi yake ni kelele tu perepere hapa kwa TV, Bwana Spika. Mimi namwambia Edwin Sifuna, hata umechelewa, enda, hakuna mtu anakutaka ODM. Hata sisi timu Matiang'i hatukutaki, sababu wewe ni mtu wa kelele tu. Ukipewa kazi ni TV. Nani hata Jacaranda mmewahi muona hapa? Edwin Sifuna mmewahi muona hata Jacaranda? Kazi yake ni TV tu. Mahali ukitaka kuona Edwin Sifuna ni kwa TV, Citizen.
Daybreak, daybreak.
Eti hapo ndio anaweza. Bwana Edwin Sifuna, kelele yako peleka Western, si Nairobi. Kama unataka uchaguliwe na party yoyote, toka ODM uende Western usimame. Sisi timu Matiang'i tunakuambia you are a failure in Nairobi. Wewe ndio umefanya kazi ya Sakaja inakuwa ngumu. Mambo ya pili, Bwana Spika, mambo ya Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie Uhuru Kenyatta sisi tunamwaminia. Tosha na mama yako. Sisi nataka nimwambie bwana nini? Uhuru Kenyatta ameenda State House. I withdraw, pole sana. Uhuru Kenyatta ameenda State House kuangalia mahali Mheshimiwa Matiang'i anaenda kukaa 2027. Jana tumeona juzi Ruto ametembeza Uhuru kila mahali. Uhuru alimwambia Bwana Ruto, sasa tengeneza njia. Matiang'i anakuja kukaa hii boma. Uko tayari kuenda nyumbani? Ruto akasema niko tayari, lakini tutapimana hapo mbele. So mimi nawaambia watu wa Nairobi, watu ng'ombe kama Edwin Sifuna hatuwataki. Waende wasimame na jamaa yao Western, waone kama watapigiwa kura. Usituletee ujinga ODM. Thank you very much.
Thank bunduki kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge.
Eh? Wewe ni Mkikuyu?
Tafadhali Nuru Okanga. Najua vitu unatumia hata mimi si sijui kutumia, mimi pia najua kutumia. Tafadhali.
Ni venye huna pesa.
Tafadhali pesa zako ni zako. Tusiingie mahali unataka tuingie. Tafadhali. Hizo pesa zako ni zako. Hazijawahi kunisaidia. So tuheshimiane, pesa zako ni za tuheshimiane Nuru. Langu jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta.
Agwambo,
Mimi nataka kuzungumzia mambo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Raila Amolo Odinga.
Na mambo ya Uhuru Kenyatta, wengi hawajui ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya nini State House.
Hiyo ndiye alifanya tukaanguka.
Hiyo ni kitu ya kwanza. One thing, Uhuru Kenyatta yeye ni mwenyekiti ya kuleta amani kule maeneo ya Kongo.
Alitunyanyasa.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Alitunyanyasa.
Number 2, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikutana Ikulu kwa sababu mambo ya SADC na mambo ya East Africa Community, kwa sababu mambo ya kuleta amani kule maeneo ya DRC Congo.
Tumepiga Kongo.
Tafadhali Nuru Okanga.
Tumewapiga leo.
Ni Nuru Okanga, sonyamaza.
Kwani amekunywa mafi.
Fungua hapa njia niende juu tumepiga Kongo ni hasira kwako.
Haya, bana ngara okada no dhi.
Kwa
Ngara go ubirga.
sababu mambo ya Uhuru Kenyatta kukua Ikulu ni mambo ya kuleta amani, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti. So ukiwa hapa unazungumza one term, two term, Kuna kitu unafaa ujiulize. Je, Uhuru Kenyatta ni maskini? Tu, Raila Odinga ni maskini? Tu focus na maisha yetu. Hakuna mtu anachukia Mheshimiwa Raila Odinga, hakuna mtu anachukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na hakuna mtu anachukia Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ijapokuwa maslahi zetu ndio hawafanyi. Wanafanya maslahi yao kibinafsi. So uchaguzi ni wewe mwenyewe ndio utakaoamua. Namna Mlima Kenya huwa anaamua 2022 Uhuru Kenyatta aliwaambia wafuate njia, wakaacha wakapiga mahali wanataka. So demokrasi ni kwa mpiga kura. Wewe ndio utaamua ya kwamba unataka kuchagua wapi. Lakini ukienda mambo ya video ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni watu wa blogger ya chama ya serikali. Kwa sababu wako desperate. Wanaposta yaani picha ya Kalonzo bipartisan 2024 kabla hata Raila Odinga kuenda kwa serikali ndio wanaposta hii. Oh, Kalonzo pia amekuja, nani amekuja? My friend, ukiona mtu anajitembeza ni mtu yenye hana bei kama serikali ya Kenya Kwanza. Hawana bei mahali popote. So wanataka kujihusisha na mtu yoyote, na kama saa hii wanaweza abudu Mheshimiwa Raila Odinga kabisa. Kama kuna watu ambao wako desperate ni serikali ya Kenya Kwanza. Wanaweza fanya chochote kwa Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Rais wa ine Uhuru Kenyatta, vyovyote ili wachaguliwe 2027, kwa sababu hawana agenda, hawana nia ya kutransform maisha wa Kenya na hawana mpango yoyote ya kibiashara, kwa sababu mambo ya taifa la Kenya wana. So mahali imefika, Raila mwajua kwamba wamekuwa confused. So Raila wanawateka nyara. Wakiona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia wamekuwa confused, wanawateka nyara.
Juzi tumeona Sifuna anasema ya kwamba anataka kuita press. Na maana ya kuita press, anataka kuongea yenye iko ndani mwake. Sasa hivi ama ni viwili, ni wanasiasa versus wananchi. Hao wanasiasa wametuchezea sana. Na mimi nataka kuambia Sifuna ya kwamba bro, when you want power, detached. Detach from those people who see that they have power.
Kwani tangu irite nyaka oduog.
Mimi nataka kuambia kitu moja ya kwamba don't burn the bridges, but detach from them for you to grow.
An wanyoni.
Bwana, saa hizi wananchi ndio wako na nguvu. Chama before kigrow lazima chama kikuwe na wananchi. Namba yenye iko kwa wananchi ni hiyo namba yenye ya wananchi yenye iko kwa chama ni hiyo nguvu ya chama.
Ko bwana
Bwana, saa hizi wananchi ndio kusema. Saa hii hakuna mtu kuringa na chama. Kama ni chama ni yao, wanasema ni yao, wachana nao. Wachaneni nao. Alafu juzi tumeona Uhuru Kenyatta akaingia State House, ameshikana na Ruto. Hao watu wanatuchezea. Wanasema ya kwamba ameingia pale, anakampenia Gachagua aingie, Raila akaweze kutoka. Lakini ukweli ni kwamba ile siku yenye Wakenya tutaelewa kitu moja ya kwamba Mount Kenya watashikana na watu wenye wanatoka kule Nyanza.
Mano ng'ama go koro
Hiyo ndio siku tutaendelea. Hatutaki siasa, hatutaki siasa ya vita, hatutaki siasa ya kupishana.
Alisema atanikimbiza, acha nimalize kuongea hata nikimbize. Nuru.
Mount Kenya hakuna maneno ya ukabila.
Ako hapa amelewa. Aliniambia atanikimbiza.
Juzi tumeona msichana mmoja kule Gen Z US akasemaje? Akasema, akaambia Gachagua ukweli. Aliambia Gachagua ya kwamba hatutaki mtu kueneza ukabila. Tunataka mtu wa kuongea ukweli na maendeleo ya wananchi. Ukweli ni kwamba watu waache ukabila na watu waache kupishana. Mount Kenya, shikaneni na watu wa Nyanza. Mtu ako na akili na mwingine ako na pesa, kujeni pamoja. Kenya tunataka imove away. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Richard Wafula. Asante.